Utabaki Yehova Nisi, utabaki wewe, unasema utabaki. Umenipa maini na wanaona, isitoshe wewe Bwana umenizingira kwa wingu, ule wingu wa Ayubu nami nao. Umenipa marafiki tena wazuri wa kutosha, umenipa waombaji waniinue, maana wewe ndiwe Mungu, jina lako Yesu.
Kabisa wakati tunatoa mwili wa marehemu ili sasa kwenda kuweka nje na sanda ya nje ikaendelee taratibu kabisa.
Kama Kristo alivyokufa na waliolala katika Kristo.
Na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Naomba tusimame wote.
Ya 4 aya ya 13 hadi aya ya 17. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwa sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi.
Sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye hunilaza kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Jibu ni masikitiko. Alisema nitoleeni hapa, nendeni mkampe uji. Mimi ninawaza kupeleka hela za vikoba, nyinyi mnaniambia masuala ya kwenda kunyonyesha mtoto. Kwa hiyo akina mama, naomba tutimize wajibu. Dunia imeharibika, dunia haijaharibika, ila sisi binadamu wengi wao tumeharibika. Naomba tusikilizane huku. Leo tunatimiza kazi ya kuzika mwili wa mtoto ilivyo desturi ya waamini. Tunaomba.
Hapa tunaingilia hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tunaingilia hapa, tunapita. Asante, asante, asante. Viongozi, naomba tuendelee, naomba viongozi tuendelee, tuunge hapo, halafu tunaenda tunaianza safari ya kuelekea malaloni kwa ajili ya kwenda sasa kumtunza mtoto wetu. Viongozi, Mheshimiwa Diwani viti maalum, tumekuona, Mungu akubariki sana. Lakini pia ndugu, naomba mkae kwa utulivu kabisa, wa mwishoni kabisa. Ndugu, nyinyi mtakuwa wa mwisho.
Green Guard kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, mkae karibu kwa ajili ya kusaidia ili watu waende kwa utaratibu. Niwaombe sana viongozi wangu wa chama na serikali, tuingie kwenye eneo la kuaga mwili wa mtoto wetu, na baada ya hapo tunaelekea malaloni. Ukweli tujitie nguvu na tuombee, lakini pia tujiombee hata sisi kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Sasa tukajua na kutambua tupo duniani, tuwasaidie tena, tupo duniani na kila mmoja atavuna kwa nafasi yake. Kijana mtoto huyu naye amevuna kwa nafasi hii. Hatuna sababu ya kulia na kusononeka, bali tuyaishi yale mtumishi wa Mungu ameyanena hapa mbele zetu, nasi tukaendelee kumwombea na kujiombea pia sisi, maana hatujui siku wala saa. Basi tuendelee na zoezi, tuingie kwenye usafiri, lakini wale ambao tunaweza kutembea basi tusogee eneo la malalo na tukashiriki wote pia kwa pamoja. Basi niombe sasa kama tumekamilika, basi nimwite mtumishi wa Mungu aseme neno, na baada ya hapo tubebe kwa ajili ya kuelekea malaloni.
Mbele ndio tunapita hivi. Patrick wangu, Patrick wangu, Patrick wangu, umeniacha peke yako mwanangu.
Mzungushe huku hivi.
Patrick wangu, Patrick wangu, Patrick wangu, unaenda kulala peke yako.
Basi niombe sasa tubebe mwili wa marehemu kwa ajili ya kupeleka, na nikuombe baba mtumishi wa Mungu, twende kwenye huo usafiri hapo, hiyo hali iliyosimama hapo, kaingie humo.
Saidieni wanaume.
Tunaelekea moja kwa moja,
Lete viatu. Wewe tu wanawake, wanaume tunashika wapi?
tunaelekea mhusika wa sadaka hapa atusaidie. Tunakwenda sasa kuweka mwili kwenye gari ya mwenyekiti wetu wa wilaya. Green Guard nao pia wataingia kwenye hiyo gari na tutaendelea kuelekea malaloni. Tutaelekea malaloni taratibu kabisa, wakati tunapeleka mwili wa marehemu na tunapokwenda kuweka kwenye gari la mwenyekiti wetu wa wilaya, na ili sasa tukaianze safari kwa pamoja. Mimi niombe tu tuchukue nafasi sasa, basi tumuweke mtumishi wa Mungu hapo kwenye hiyo hali hapo, aingie kwa ajili ya kuelekea malaloni, halafu baada ya hapo tuendelee.
Umeona kavimba.
Wanakwaya tunawaombeni sana, tuchukue nafasi kwa ajili ya kwenda tukashiriki ibada ya malaloni.
Hawezi kusogeza mbele hapo wewe, hauwezi ukasogeza mbele ya pembeni hapo
Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana.
ili wapate wengine wa kupanda.
Na wale ambao sasa tunabaki, basi niombe Mungu atie nguvu, tuwakute pia, ili sasa tushiriki pamoja, na baada ya hapo kutakuwa na maelekezo.
Wengine tafuteni usafiri mwingine.